Your Excellency, before I go on salutation, we have Honorable Fred Omido, the veteran labor leader and the man who fought for both Kenya and Tanzanian freedom. And before he was relieved in Tanzania to come to Kenya, his history is too long. He had been proposed to be the first president of the Tanzanian people or Tanzania as a country. But then when they discovered he was a Kenyan, they said, you need to cross the border and leave the position for the late Mwalimu Julius Nyerere. He fought alongside with so many veterans in this country to make us to be where we are today. Ningelipendelea kama Fred yuko karibu aje asalamie His Excellency the President. Fred has been a veteran labor leader. Fred has been a member of parliament for Makadara. He was also a councillor in Nairobi and is a man of history. He is the only veteran still living amongst others like the late Clement Lubembe, whom Reverend didn't mention. Clement Lubembe came from this place as well. We had so many labor leaders from here. We had Otenyo, the founder member of the Kenya Railway Workers Union. He came from this place as well, and so many others. Fred was our mentor. We emulated him, and Fred, we always pray for you to be still around. He's on our pension list. Yeah, sema tu jambo.
Nisema neno kidogo. Your Excellency, zamani tulikuwa tukisema mtukufu rais, lakini wakasema mtukufu ni Mungu, kwa hiyo tunasema mheshimiwa rais. Ni furaha yangu kuwa pamoja na wewe siku hii ya leo. Chama cha wafanyakazi ni chama ambacho kilipigania uhuru katika nchi hii. Bwana Chebii ametaja watu wengine, amewacha wengine. Bwana Kibisu marehemu alikuwa pamoja na Tom Mboya. Wao ndio walianzisha chama cha wafanyakazi katika Kenya. Na wakati Jomo Kenyatta walipofungwa, Tom Mboya na Kibisu walianzisha mtindo wa kupigania kuona kwamba nchi yetu imepata uhuru. Na sehemu hii mahali tumekaa palikuwa mzee aliyeanzisha dini ya Friends katika nchi hii, katika sehemu hii, marehemu nani mzee huyu anaitwa alianzisha, hata nafikiri shamba hii ni shamba yake. Chama cha wafanyakazi kimefanya kazi kubwa, na Atwoli, mimi na fikiri alikuwa Juma Boy, sijui Dennis Akumu
Juma boy.
alikuwa Juma Boy. Atwoli akiwa shop steward katika Posta, alikuwa anafanya kazi kwa Posta, na akawa shop steward mzuri sana sana, na matajiri wakaona huyo na wasumbua, wanataka kumtupa Wajir. Wajir hakuna Posta, ni agency katika ofisi ya DC. Na tukaona huyu ni kijana mzuri, anatetea wafanyakazi kwa kazi nzuri, na lazima tumchukue sasa tumlete katika COTU badala ya kwenda kupoteza wakati. Na Juma Boy tukaleta Atwoli katika chama cha wafanyakazi COTU, akaanza kama mfanyakazi wa chini COTU na ameendelea. Amerika ndio walikuwa marafiki zetu, chama cha wafanyakazi wa Amerika. Na kulikuwa na mzee mmoja huko alikuwa anaitwa George Mini.
Yeah, George Mini.
George Mini, mzee sana, na wafanyakazi wa Amerika walimshika wakazingatia. Uchaguzi ukifanya, walikuwa wanasema Kiti ya George Mini mbali, ingine ifanyiwe uchaguzi, lakini hii hapana. Atwoli amefika mahali hapo.
Thank you, thank you, Fred.
Yeye ndio George Mini wa Kenya. Aendelee na kazi mpaka siku Mungu atakayosema umefika mwisho.
Thank you, thank
Na kuombea baraka, uendelee na kazi hiyo siku zote.
you. You are now 100 years.
Niko 102 sasa, miaka yangu 102.
Thank you. Okay. Okay.
Nashukuru sana.